A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Naam. Sasa tumesema kwamba ikiwa mtashikilia kwamba aliyekuwa katika pango ni Abu Bakarin, kwa hivyo mstahamili yanayosemwa kwamba Abu Bakari hakupewa sakina na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hakuwa ni mwenye akida kama ile aliyokuwa nayo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndiyo rai ya watu wanaosema kwamba Abu Bakari alikuwa katika pango. Mimi nimesema kwamba hakuwa katika pango kutokana na ushahidi ambao nimeuleta. Kwa hivyo mimi namnusuru Abu Bakari na kuambiwa kwamba yeye hakuwa mu'min. Nadhani wenye kusikiliza na wenye akili timamu watanielewa vizuri katika mdahalo huu. Kwa hivyo kama nikienda katika mrengo wa hao wanaosema kwamba ni Abu Bakari kama ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa wanavyosema, itakuwa ni suala la sakina ndio linaingia hapa, kwamba sakina haikushuka kwa Abu Bakarin bali ilishuka kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tuendelee na tuone hizo aya ambazo zimezungumzia sakina insha Allah. Kwanza nitaanza na aya yenyewe ya 40 ya surati At-Tauba. Aya ya 40 ya surati At-Tauba imezungumzia jambo hili wazi wazi, na aya hii huwa inasomwa yenyewe kabla kusomwa aya zilizotangulia. Aya zilizotangulia zimeeleza wazi kwa nini aya hii ilikuja. Ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalaumu maswahaba kwa kuwa wavivu katika kutoka Madina kwenda katika vita vya Tabuk, na ndiyo ikaja aya hii, kama nyinyi hakumnusuru munaona tabu kwenda katika vita vya Tabuk, faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu tayari alikwisha kumnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa wale waliokufuru. Na thania ithnaini idh huma fil ghari. Naona sasa mmoja katika wale wawili walipokuwa katika pango. Sasa ingekuwa aya hii ina fadhila kwa yule aliyekuwa katika pango, ingesema illa tansuruhu faqad nasarahum Allah, illa tansuruhum Allah, kwa mfano illa tansuruhuma faqad nasarahum Allah idh akhrajahuma alladhina kafaru, ithnaini idh huma fil ghari, ingewataja wote wawili kwa pamoja. Lakini kumtafridi hii aya ni tafridi dhikri ya mtume, iko wazi kwamba mtume katajwa peke yake kila wakati. Hata aliposema thani ya mmoja kwa wale wawili, naona ndiye aliyepewa hiyo nusra, basi Mwenyezi Mungu alimtaja mtume peke yake na akatajwa ithnaini min babil idad, katika mpango wa idadi ndio wakatajwa hiyo namba mbili fil ghari. Idh yaqulu li sahibihi, alipomwambia sahiba wake. Hapa ndio panaonesha fadhila, lakini nimesharejea aya nyingi nimezileta zilizozungumzia sahibihi. Ikiwa mtu hajafahamu hatofahamu tena, ikiwa mtu anataka kuradi basi huyo hatafahamu tena, mwache aradi. Mtume anamwambia la tahzan, hakumwambia la takhaf, maana hofu inaeleweka shekhe, kila mtu anaogopa kufa, lakini hizi huzuni za nini? Sasa tutakuja kueleza. La tahzan inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Na hii maia tunakuizungumzia, maia almaia ya Mwenyezi Mungu ina taathiri tofauti. Maia ni ile ile moja, haibadiliki Mwenyezi Mungu, lakini taathiri tofauti. Kwa mfano maia inayozungumzwa katika sura ya 58 aya ya 7 ni tofauti na maia inayozungumzwa katika sura ya pili aya 152. Tutakuja kueleza swala hili. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu alaihi, kwa mtume wake. Wa ayyadahu, haikusema wa ayyadahuma, wa ayyadahu bijunudin lam tarauha. Na formula hii Mwenyezi Mungu anairudia katika aya kadhaa, nitaziweka ukumbini. Akamwaidi, akampa nguvu Mwenyezi Mungu, msaada Mwenyezi Mungu kwa majeshi ambayo hamkuyaona. Wajaala kalimatu alladhina kafaru sufla, akajalia malengo ya wale waliokufuru kwamba yenye kushindwa, kwa yenye kushindwa yawe chini. Wa kalimatullah ambayo ni inamithilishwa na mtume na Uislamu, hiya al-ulya, ndiyo iliyokuwa imesimama sawasawa ikashinda. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Kwa hivyo tuangalie aya tofauti hivi sasa zinazozungumzia hizo kadhia tofauti. Tumezungumzia kadhia za suhba na aya nyingi imetosha. Tutakuja kuzungumzia sasa la tahzan, halafu tuje inna Allaha ma'ana, halafu tuje sakina inshallah. Kwa hivyo katika huzni Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 153 sura ya 3. Hebu tuiangalie sura ya 3 aya ya 153 3. Naam. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Imran sura ya 3 aya 153, idh tusiduna wala taluna ala ahadin warrasulu yad'ukum fi ukhrakum faathabakum ghamma bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Kuonesha kwamba huzni ni tofauti na hofu. Hawa naambiwa ili msihuzunike juu ya yale yaliyokukoseni mlioyakosa, na msihuzunike kwa yale ambayo yamekukumbeni. Wallahu khabirun bima ta'malun. Kwa hivyo huzni katika Qur'ani imefasiriwa kwamba mtu anapokuwa hakulipata jambo anakuwa na huzni, na linapomfika anakuwa na huzni. Kwa hivyo hapa alikuwa kitu gani anachokihuzunikia Abubakarin, akili itakuwa kichwani mwako, sababu alikuwa haogopi, alikuwa anahuzunika, si hofu. Alikuwa haogopi kwamba atauliwa. Ingekuwa anaogopa kwamba atauliwa angesema la takhaf inna Allaha ma'ana, lakini Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Unaona, bado nasisitiza kwamba maneno haya Mtume hakumwambia Abubakarin, bali alimwambia mtu mwingine. Lakini kama mnasisitiza kwamba alikuwa ni Abubakarin, twende hivyo hivyo tuone hii huzni imeelezwa vipi katika Qur'ani Al-Karim. Naam, sura nyingine ni sura ya 16 aya 127. Tuiangalie inasema nini? Aya 127. Naam. Mwenyezi Mungu anasema wasbir wama sabruka illa billahi wala tahzan alaihim wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun. Anaweza mtu akasema Mtume pia kaambiwa wala tahzan alaihim wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun. Yani huzni kama hii mimbabi iyyaka a'ni wasma'i ya jara. Yani anaambiwa sabruka iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala tahzan alaihim. Maana mtume yoyote ambaye anatumwa kwa watu, wanapokuwa watu hawataki kufata haki, anawahuzunikia. Naam, anawahuzunikia. Hasa huzuni hii ni tofauti na ile huzuni ambayo alikuwa nayo yule mtu ambaye alikuwa yuko pangoni. Anahuzunika nini wakati yeye tayari ni mu'min? Kama ni mu'min na tayari yuko pamoja na mtume wa aya yenyewe inavyosema, hii huzuni ilikuja wapi? Kwa nini awe na huzuni kama angekufa? Si angekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu bwana. Unaona? Lakini uzuri ulioje hapa imetajwa huzuni, haikutajwa khaufu. Ama aya nyingine ni aya ya 23 ya sura ya 17. Tuiangalie inazungumzia nini juu ya huzni. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Naam. Aya inasema fala taqul lahuma uff wala tanharhuma. Haina maana kwamba anaambiwa Muislamu hapa, anaambiwa mtume kwamba asiwasemee wazee wake uffin wala asiwakaripie, kwa maana kwamba kawakaripia au alikuwa lazima awe amewakaripia. Hapana. Aya hizi zinakuja mimbabi iyaka a'ni, kalivyosema wasma'i ya jara katika mlango wa balagha na badii, kwamba waambiwa kitu hichi hakifai, basi kwa maana hiyo haina maana kwamba lazima wewe mtume iwe kahuzunika. Hapana. Unaona? Lakini kule anaambiwa wazi wazi, unaona, la tahzan inna Allaha ma'ana. Na katika riwaya Bukhari anaambiwa uskut, nyamaza ya Aba Bakrin, kama ni yeye Aba Bakrin. Alai hal, tunaendelea kuzungumzia nini huzni kama ilivyoelezwa katika Qur'ani Al-Karim. Tunayo sura ya 28 sasa. Sura ya 28 nadhani ni aya ya 7. Tuiangalie sura ya 28 aya ya 7 insha Allah. Anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Hapa Mwenyezi Mungu ameongeza dau, anasema la takhafi wala tahzani. Kwa hivyo hapa anaambiwa kwamba mweke huyu tulimpa wahi na mtoto mama wake Nabii Musa, fa idha khifti, utakapopata hofu alaihi. Hii hofu hii ni ya lazima, kwa sababu watoto wa kiume hapa walikuwa wanachinjwa, wanauliwa. Kwa Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu alikuwa na hofu. Fa idha khifti alaihi fa alqihi fil yammi, mtie katika ile bahari.
Wala takhafi, wala usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike. Inna raduhu ilaiki, manake huzuni baada ya yule kumkosa mwanawe anahuzunika. Hasa kule kama ni Abubakari alikosa nini huko nyuma alichokikosa? Manake huzuni inakuja na unapokikosa kitu ambacho unakitarajia, unaona, au unapofikwa na jambo. Abubakar alifikwa na jambo gani pale? Au huyo mtu mwingine aliyekuwa na mtume alifikwa na jambo gani pale? Kwa hivyo hapa anaambiwa huyu, wala takhafi, usiogope, hatozama mwanao, wala tahzani, wala usihuzunike, kwa sababu inna radduhu ilaik, atarudi kwako. Kwa hivyo hamna haja kuhuzunika. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya atakuwa ni miongoni mwa mitume. Kwa hivyo hiyo ndiyo la tahzan inna Allaha ma'ana. Hasa la tahzan inna Allaha ma'ana, tuzungumzie hiyo maia. Tunaambiwa kwamba maia hiyo hakuna sharafu zaidi ya sharafu hiyo. Naam, hakuna sharafu zaidi ya sharafu hiyo. Inshallah, walakum minni jazil shukr, wassalamu alaykum.